Sheikh.
Alichosema yule bwana tu kwamba unatutisha, ndio namwambia hii ni sauti yangu. Kwa hiyo ameelewa, amesema samahani shehe, asante ndugu yangu. Sauti, unajua Shehe Mazinge, naongea kwenye umma wewe kama watu 10,000 15,000. Sasa hapa naona kama watu hawasikii. Kwa hiyo wala usiteteme wala usiwe na wasiwasi. Feel at home. Waislamu, nilikuwa naomba nimalizie kwa kusema hivi kwamba Uislamu na Ibilisi ni kama mbingu na nini? Uislamu na shetani kama mbingu na nini? Na ardhi. Kwa hiyo Uislamu hauna mahusiano na Ibilisi, ila Ukristo ndiyo una mahusiano na Ibilisi. Natoa mfano. Ibilisi anapenda zina. Ibilisi anapenda uongo. Ibilisi anapenda pombe. Ibilisi anapenda mziki. Ibilisi anapenda kuua. Haya yote mambo ya Ibilisi. Nataka nikuulizeni, haya mambo niliyoyataja kwenye Uislamu yapo hayapo? Hayapo. Yote yamekatazwa kwa sababu ni kazi ya shetani. Ni kazi ya shetani. Ukiiba ni kazi ya shetani, kwa sababu Amos 5:21 Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu wala sauti za nyimbo zenu. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha, kwa sababu haiwezekani mwanamke amtawale mwanamume. Kwa hiyo ukiona wanawake na wanaume wamechanganyikana katika ibada, hiyo ni kazi ya Ibilisi, laanatullahi ilayhi. Waislamu, kwa kuwa nimebaki na dakika 3, nataka niseme hivi, narudia tena. Akitoa aya hapa huyu kwamba shetani ni Muislamu, basi kuanzia leo mimi na Uislamu naachana nao, na yale yote niliyofanya katika Uislamu Mwenyezi Mungu aniondolee na akaniingize katika moto mkali wa Jahannam, moto ambaye hataungua binadamu yoyote toka dunia imeanza. Akitoa aya, sio maneno, atoe aya, Ibilisi ni Muislamu. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kohoa kidogo, kohoa kidogo. Takbir! Kumaliza Waislamu tunavunja order, sio order. Tunashukuru. Tunataka kumwalika tena mwalimu wa walimu Bwana Maringi kwa dakika 15 juu ya conclusion. Okay, tunapunguza, tunaweka dakika 10 kwa conclusion. Tusiende sana deep kwa kutukanana, tunaeleweshana basi. Mambo ya dini iko individually. Asante, karibu.
Sawa ndugu zangu wapenzi, naona hata kwenda pale haifai, sababu hapa ni meza kama ile mwalimu mwenzangu alipo pale. Sasa hakuna utofauti mimi kwenda pale na mimi hapa. Kwanza mimi namshukuru sababu amethibitisha kwamba shetani ni Muislamu. Sasa anahitaji kithibitisho. Toa andiko lenye linasema shetani ni, au kumuelewa wewe? Hivyo kumuelewa? Sawa. Anasema apewe andiko lenye linasema kwamba shetani ni nini? Ni Muislamu. Sawa.
Naomba tutulie tumsikilize, naomba tusimfuatishe, mwacheni aseme.
Sasa maandiko imeshatolewa zamani, najua niko kwenye conclusion, na pale tena ni lazima nithibitishe. Nitasoma tena Qur'ani sura 72 mstari wa 14. Nahitaji nyote hapa musikilize vizuri ili upate kujua andiko lenye linasema shetani ni Muislamu.
72 kumi na ngapi na 4. Nasi wamo miongoni mwetu walio silimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka. Tena andiko linarudia, walio silimu hao ndio walio tafuta uongofu. Walio silimu hao ndio waliotafuta uongofu. Yaani hawa ni majini. Sawa, tunasikilizana hawa hivi ni nini? Ni majini. Sasa kithibitisho cha kuonyesha kwamba Ibilisi ni jini ndilo andiko lenyewe hili hapa. 18:50 Qur'ani inasema hivi: na tulipomwambia malaika msujudie Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Kwanza hapa ametajwa ni nani? Ni Ibilisi. Msemo unaendelea unasema hivi, yeye alikuwa miongoni mwa majini. Ibilisi huyo alikuwa miongoni mwa majini, na hakuna andiko kwenye Qur'ani inasema hivi ya kwamba huyo Ibilisi huyo alitoka kwenye majini na majini ndiyo iliyosilimu. Sasa wewe unahitaji nikufafanulie je? Sababu u mwanafunzi na hauhitaji kusoma na hauhitaji kueleweshwa, bakia tu huko huko. Sasa mimi nimekuthibitishia kwamba Ibilisi alisilimu na mpaka kwa sasa hivi ni Muislamu. Sawa? Naendelea sasa katika conclusion yangu, Qur'ani 6:128 nasema hivi: na siku atakapo wakusanya wote, enyi makundi ya majini, hakika ninyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu, waseme Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi atasema motoni makazi yenu, mtakaa humo milele. Naweza nikasimamia hapo. Yaani jini na marafiki wake wote watakusanyishwa na watatumwa wapi? Motoni. Na pale kasema kwamba hakika ninyi Waislamu ni majini, yaani ninyi nyote hivi mlivyopo hapa na shetani mtakusanyishwa na mtatumwa wapi? Motoni. Sasa huyu asije akakunufaisha kama hivi unavyoongea hapo kwenye Qur'ani ya kwamba tumenufaishana nao. Hapana, usijinufaishe kujifurahisha. Fuata maandiko ili upate kuelewa. Fuata maandiko jinsi inavyosema ili upate kuelewa. Sasa ikiwa utaratibu umeenda hivyo, kwa nini wewe sasa hapa utumwe motoni? Wewe utumwe motoni kwa nini? Qur'ani 4:60 inasema hivi: huwaoni wale wanaodai kwamba wameamini yale yaliyoteremshwa kwako na yale yaliyoteremshwa kabla yako, nao wanataka wahukumiwe kwa njia isiyowafikii sheria, na hali wameamrishwa kukataa njia hiyo, na shetani anataka kuwapoteza upotofu ulio mbali. Andiko kwenye Qur'ani ziko wazi, ndugu zangu. Ukiamini ya kwamba majini ni wewe na wewe uko rafiki wa majini, hakika wewe utahukumiwa katika njia isiyokuwa sawa. Asiwaletee filosofi za uongo, asiwapoteze awaendeze huko, hapana. Ujumbe uko wazi. Kwa hivyo fahamu ya kwamba ukikubali kusema kwamba wewe ni jini na utakuwa rafiki wa jini, motoni ni pale utakwenda. Nathibitisha ujumbe mimi. Nahitaji ufikirie wewe mwenyewe. Kunufaishana kuwa, lakini unajua pale nimeelezwa hivi na sababu nimeelezwa hivi, ndugu, yeye hapana. Hakika mimi ni lazima nifikirie. Nakupa ujumbe tu, Ikiwa utabakia hapa unajinufaishana, Uislamu hivi, mimi Uislamu, fahamu wewe ni jini na mwisho utaenda motoni. Sasa andiko langu labda linaweza likawa la mwisho ni hili. Qur'ani 17 mstari wa 60 unasema hivi: na tulipokwambia hakika Mola wako amekwisha wazunguka hao watu katika Qur'ani mti uliolaniwa, na tunawahadharisha, lakini hayawazidishii ila uasi tu mkubwa. Andiko linasema kwamba Qur'ani yako wewe imelawaniwa kwa sababu gani? Aliyomo ndani humo ni Ibilisi rafiki yako, na kwa yale aliyokuletea nayo inakupotosha, ndio maana imelaaniwa na yeye kalaaniwa. Na wewe Muislamu usipoangalia vizuri utakuwa chini ya laana. Kwa hivyo ondoka, usikubali uwe rafiki wa jini wala jini akufalie lolote. Mimi siwezi nikamfuata wala siwezi nikafuata mtu. Nafuata yale maandiko yanayosema. Andiko langu la mwisho ni hili: basi hii ndiyo jehanamu mliokuwa mkiandikiwa. Hii hapa nasoma Qur'ani, kitabu alichokisema ni kitakatifu, kumbe ni jehanamu yenyewe. Sasa ikiwa ni jehanamu, utaniambia muna njema nini? Muna neno ambalo mimi naweza nikakufurahi? Hapana. Kwa hivyo awape maneno mingi na wanufaishe, lakini kwa kitabu hiki, ndugu zangu wapenzi, moto ulipo na kwenye mlipo nyote mupo katika giza, sababu ninyi na marafiki wenu mashetani, yaani dini, muko katika mpango mmoja tu. Sasa hapa mimi nawapa habari ni ile ambayo nimegundua kwenye kitabu chenu, na sio haya tu, mtajua mengine siku ijayo. Na ikiwa mtajua mengine siku ijayo, mimi naona kwamba niwaeleze hivi: kukubali ya kwamba jini ni rafiki wala atakusaidia ni kukubali jehanamu. Kukubali ya kwamba Qur'ani ni njia ya kukupeleka jehanamu. Kukubali ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Mungu, Mungu aliyomo ndani ni Ibilisi. Kukubali ya kwamba Qur'ani inawaletea Uislamu na mtume mzuri, huyo mtume mwenyewe ni Ibilisi mwingine. Sababu nini? Qur'ani imejidai yenyewe ni jehanamu. Huo ndio ujumbe wangu ndugu zangu Waislamu. Asante kwa kunisikiliza.
Kaka, kwanza kusema Muhammad ni Ibilisi, hayo maandiko hakuna. Alafu sio unasema vitu ambavyo baadaye ukaja ukaulizwa maswali ukashindwa kujibu. Umeelewa? Sikilizeni, unajua unapokuwa mtaalamu wa kuongea watu wote watajua wewe ni mtaalamu. Nimeuliza hivi, andiko gani kwenye Qur'ani linasema shetani ni Muislamu? Ametoa aya kwamba shetani alikuwa miongoni mwa majini. Ndiyo, shetani alikuwa ni miongoni mwa. Ukisikia miongoni mwa, sio wote. Wewe hata Kiswahili hujui. Nikisema yule ni miongoni mwa Warundi, sio wote wale Warundi, ni mmoja. Mpaka nikufundishe Kiswahili bwana. Unachekana nani sasa? Mpaka nikufundishe Kiswahili. Anasema yeye mwenyewe kasema wale waliosilimu walitafuta uongofu. Jamani, nataka nikuulizeni, kutafuta uongofu ni kupotea au kuelekea Mungu anavyotaka? Sasa shetani sio kawaida yake kutaka uongofu. Shetani kawaida yake ni kupoteza watu. Hawa wametafuta uongofu na akatoa aya akasema wengine wakakengeuka. Ni kweli majini wengine hawakusilimu. Kwa maana gani? Na ndio maana kuna majini wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Alafu nilikuwa nataka niseme, ametoa 628. Aya inasema kwamba miongoni mwa majini watakuwa na fuasi la watu siku ya Kiyama. Watasema majini walinufaishana wao kwa wao. Ndiyo, ndiyo, Wafuasi miongoni mwa watu, sio miongoni mwa Waislamu. Na ndio maana pita makanisa yote duniani utakuta wanatoa majini. Nani alishawahi kusikia msikitini wanasema mapepo mashetani toka? Nani alishawahi kusikia? Na wewe umesema unayatoa, ina maana unayo pepo toka, pepo toka. Atatokaje vipi wakati yuko kwake? Anatoka anaenda wapi? Na ndiyo maana hakuna sheria ya shehe msikitini kuongea na majini. Sheria hiyo hakuna. Shehe anaongea na Waislamu. Sijawahi kumsikia mimi shehe anasema leo naongea na Waislamu majini na Waislamu watu. Hakuna. Wewe usiseme uongo. Pepo mnatoa kwa sababu tunawaelewa. Na Bwana Yesu alikuwa anatoa mapepo. Utakuja uambie watu hapa. Yesu alikuwa anawatoa mapepo wakati ule, walikuwa dini gani? Wewe utakuja utuambie hapa. Waislamu, kijana hoja haja, hoja hana. Nimemuuliza maswali yangu mawili, kashindwa kujibu. Sasa tunachotaka tufanye conclusion. Tuna conclude wataalamu. Jini maana yake nini? Biblia inasema jini ni kiumbe aliyeumbwa kwa moto. Binadamu ni kiumbe aliyeumbwa kwa udongo. Majini waliposomewa Qur'ani na Mtume Muhammad wakasema hakika hiki ni kitabu cha Allah na sisi tumeamini na sisi tumesilimu. Wakati majini hao wanasilimu, tayari Ibilisi alishakuwepo. Ibilisi alikuwepo wakati alipokataa kumsujudia Adam, ndiyo akapatikana shetani. Shetani ni yule anayepinga amri za Allah. Alafu shetani haiwezi kuwa jini tu, hata binadamu anaweza kuwa shetani. Hata binadamu anaweza kuwa shetani. Na ndio maana Yesu akasema, nimekuchagueni nyinyi tenashara na mmoja wenu ni shetani. Na ndio maana unaweza kusikia nani yule Juma, nani yule Abubakar, la yule shetani kweli. Unajua nini kinachomfanya awe shetani? Kutokana na matendo yake anayoyafanya, mzinifu, mwizi, jambazi, mkora. Sasa yale matendo mabaya mabaya, ile sifa ya yale matendo yanamtoa katika bakari, watu wanasema yule ni nani? Shetani. Shetani ni yule anayepinga maneno ya Mungu, ndio maana ya shetani. Kwa hiyo shetani hawezi kuwa Muislamu kwa sababu hayuko katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamalizia. Ndugu yangu kasahau kitu kimoja katika hoja nilizopitia hapa, kuvunja hata moja. Mimi nimesema hivi, shetani alimwingia Yuda, Yuda akamsaliti Yesu, Yesu akafa msalabani, Wakristo wakasamehewa dhambi. Nilimuuliza, shetani mmempa nafasi gani kwa kusababisha afe Yesu msamehewe dhambi? Kajibu? Kajibu? Huwezi kujibu, huwezi kumkataa shetani kwa sababu bila shetani Yesu asingekufa msalabani. Sasa unamkataaje shetani? Ndiyo aliyetoa lifti ya mapema nyinyi msamehewe dhambi. Leo unamkataaje hapa mbele ya watu kama shetani sio Mkristo? Ila sisi hakuna aya wala hadithi Bwana Mtume Muhammad aliwahi kukaa na shetani, hakuna. Sikiliza 4:1 inasemaje? 4:1 Mathayo, nafanya conclude. Inasema hivi, andika hapo. Sio unakuja unasema tu hapa. 4:1 Mathayo. Kina mama naomba tusikilizane. Jamani sikilizeni. Bado dakika 4. Sikilizeni haya katika Biblia. Mathayo 4:1. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Yesu yuko hapa, Ibilisi yuko hapa. Wewe unamkataaje huyu?
Sikiliza, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu ambaye ni Ibilisi akamjia akamwambia, wewe Yesu ukiwa ndiye mwana wa Mungu. Ibilisi anamwita Yesu mwana wa nani? Wakristo wanamwita Yesu mwana wa nani? Ibilisi ndio anapata kanuni ya Wakristo. Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hawezi kuishi na mkate ila kwa neno la Mungu. Akamwambia 4 hiyo 6, ukiwa ndiye mwana wa Mungu jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguuni mwako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milima. Ibilisi anamchukua nani? Waislamu, Ibilisi anamchukua nani? Ibilisi na Yesu ngoma draw, wamefanya wote kazi ya Mungu. Wewe unamkataaje Ibilisi leo? Huyu Ibilisi ni Mkristo. Hakuna andiko mtume alikana shetani hata moja, lakini hapa tunaona Yesu yuko hapa, Ibilisi yuko hapa. Ibilisi anamwambia geuza mawe yawe mkate. Yesu anamwambia rafiki yangu, mtu anaishi kwa neno la Mungu. Anamwambia basi njoo nikupe lifti, anamuinua mpaka kileleni. Yaani gari ya Bwana Yesu, Ibilisi kambeba mpaka kileleni, akamwambia ikiwa mwana wa Mungu jitupe chini na malaika wakusujudie. Akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako, kwa kuwa imeandikwa msujudie yeye peke yake. Hakuna andiko katika hadithi, hakuna andiko katika Qur'ani, hakuna andiko katika Biblia Mtume Muhammad amekaa na Ibilisi hata siku moja, wala dakika tatu hajakaa naye. Huyu Ibilisi ni Mkristo. Ibilisi ni Mkristo. Bila Ibilisi Wakristo wasingesamehewa dhambi, kwa sababu amefanya msaada wa kufa Bwana Yesu. Haleluya. Aje Mkristo hapa akatae Bwana Yesu akufa msalabani, alafu nimuulize aliyosababisha Yesu kufa msalabani ni nani? Ibilisi amekufanyieni haraka haraka Yesu afe msamehewe dhambi. Leo mnakosa fadhila, mnataka kumkataa hapa mchana mchana. Ibilisi wenu hamna ujanja wa kumkataa. Waislamu, nataka kumalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, maluun, amelaaniwa yule anayefanya mchezo wa kaumu Lutu. Mtume anasema amelaaniwa, na kaumu Lutu ni mpango wa Ibilisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataa Ibilisi kwa kuwatahadharisha Waislamu kwamba wasije wakafanya kitendo hiki ili wakawa na Ibilisi wapi? Finari jahannam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tena mpitiza swali.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir. 16:23 Mathayo. Yesu anageuka anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani we. Swali langu ni kweli Yesu amemwita Petro shetani? Na kama alimwita Petro shetani, Petro ni dini gani?
Wakristo, Bwana asifiwe. Waislamu, salamu alaikum. Kwa hakika mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sana,
Naomba tutulie, naomba tutulie.
mambo ni mazuri sana, ninafurahia sana.
Kwa swali yake itatuma anaelewa yeye ni nani na iko mahali gani na anapaswa kufanya nini juu apate ingine level yenye inamkosea. Tushangilie kwanza Bwana. Tushangilie Bwana. Ameuliza kwamba Yesu akamwambia Yesu akamwambia Petro, nyuma yangu wewe shetani. Hiyo swali inarudia tena pale pale. Pale pale. Nyuma yangu wewe shetani. Hiyo ni kweli. Yesu kamwambia Petro, nyuma yangu wewe shetani. Kwa nini kamwambia nyuma yangu wewe shetani? Kisha Yesu akamwambia Petro, shetani anakutafuta wewe akusagezaye kama vile nini? Ngano. Lakini mimi nimekuombea kwa kuwa wewe hauyaimarika ndani mwangu na uyajua maneno yangu vizuri, lakini siku utaimarika.
Hebu subiri kwanza, subiri. Mwenyekiti, naomba unisaidie asiseme mambo ambayo kwenye Biblia hakuna. Hiyo na kupepeta pepeta kwenye Biblia hapa hakuna. Tafadhali. Hebu subiri mwenyekiti, mimi niko na wewe mwenyekiti. Katika aya niliyotoa kwamba Yesu anamwambia Petro, shetani anakupepeta pepeta, kwenye andiko hilo hakuna. Kama anasema uongo, subiri, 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 subiri.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Tusomee hilo andiko, itoe hiyo aya isemwe inayosema shetani anakupepeta pepeta.
Tafadhali, sikusema shetani anakupeta peta. Shetani anakutafuta.
Hakuna andiko hilo kwamba shetani anakutafuta. Andiko hilo kwenye Biblia hakuna, litoe.
Liko.
Toa.
Samahani, samahani, samahani. Samahani, samahani. Bado wanatafuta versi. Tuna ndugu Kevin ana neno la kuongeza kwa ile swali lake za mbele.
Hebu subiri kwanza, kabla ya huyo, subiri. Subiri kwanza, subiri. Unajua dialogue inatakiwa ishie wapi? Huyo mzungu kama ana lake atasema baadaye. Kwanza litafutwe hilo andiko, lipatikane, lisomwe.
Bado wanatafuta, bado
Kwanza litafutwe, lisomwe kwamba shetani anakutafuta tafuta, utusomee. Haya.
tunawapa nafasi ya kutafuta pia.
Waislamu tunaomba utulivu. Waislamu tunaomba utulivu. Huu ni mwisho huu. Tunaomba utulivu. Ile andiko linatafutwa na sidhani kama litapatikana. Naomba utulivu mpaka kiama kitateremka. Naomba utulivu. Maswali ni mengi sana ya Wakristo. Naomba utulivu. Leo tutajibia yote, alafu tutaandaa muhadhara mwingine kwenye uwanja, ndio itakuwa ni vizuri zaidi.
Profesa, naona hiyo saa tuiache kwanza.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri.
Tunawapatia muda muendelee kutafuta.
Chamel anasema, Chamel, wale wanasema wanatafuta, naomba Waislamu tufanye subira. Inna Allaha maa, linatafuta andiko hilo. Andiko likipatikana hilo andiko, sijui Biblia gani, labda ya Kiburundi au Kinyarwanda, lakini Biblia zote au ya Kibembe, Biblia zote mimi sijaona hizo. Tunaomba tuwape nafasi watafute.
Na ameshajibiwa. Sawa. Na yeye pale ameshajibiwa swali moja. Sasa swali moja lake ambalo linabakia ndilo sasa linaleta kwanza kutafutiwa nini andiko. Sasa kwa sababu hatupo hapa kwa kutafutia maandiko hapa,
Kwanza ungetoa aya wapi shetani kasilimu, alisema maneno gani, alafu tutakupa tofauti.
anasema kwamba apewe haya kusema kwamba shetani alisilimu. Nimetoa haya.
Sikiliza, usiwe na jazba, tulia. Umesema kuna tofauti gani kusilimu kwa shetani na kusilimu kwa Waislamu? Kwanza tuonyeshe shetani aliposilimu alisema maneno gani, alafu utakupa tofauti.
Sawa, nipo tu pale pale. Nilisoma Qur'ani 72:14 inasema ya kwamba majini walisilimu. Fuata andiko vizuri. Qur'ani 18:50 inasema kwamba Ibilisi ni jini. Ikiwa Ibilisi ni jini, yaani iko miongoni mwa wale waliosilimu, na nikatoa andiko majini wote wataingia wapi? Motoni. Yaani hakuna hata jini moja mwenye hatoingia motoni. Sasa mimi najenga swali, kusilimu kwa majini na kwa Waislamu utofauti upo wapi? Utofauti wa kusilimu kwa Waislamu na majini upo wapi, ili jini asionekane kwa Muislamu?
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua huyu ni Mkongo, Kiswahili chake kina matatizo. Nimesema hivi, kusilimu kwa majini na Waislamu hakuna tofauti, kwamba kuna shetani, wanadamu na majini. Kwa hiyo jini akisilimu hawi shetani, anakuwa Muislamu. Lakini shetani hana mpango wa kusilimu kwa sababu toka kwa Adamu alishatoka kwenye rehema za Allah. Sasa sijamjibu huyu.
Wamesha kujibu.
Shetani alishatoka, subiri. Shetani alishatoka kwenye rehema za Allah, kwa hiyo hawezi kusilimu. Jini kwa kuwa hajatoka kwenye rehema ya Allah, na ndio maana Mungu aliwaambia msujudieni Adamu, kwa kuwa wanampenda Allah, ndio maana wakasilimu, kwa sababu hawakukataa kumsujudia Adamu. Kwa hiyo jini si shetani, ila shetani ni yule aliyetoka katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante kwa jibu lako. Tunaenda kwenye maswali na wenyewe, kisha Wakristo watajibu. Mwalimu, tunaomba swali.
Naam. Haya, mimi nauliza swali. Waislamu, huyu bwana huwa anapita kwenye Qur'ani. Sasa mimi namuuliza ndogo. Swali la kwanza tu, A, B. Unaiamini Biblia kwamba inasema kweli au huiamini?
Wakristo, haleluya. Bwana asifiwe. Tumshangilie kwanza Bwana, tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana Yesu. Waislamu, salamu alaikum.
Mimi naitwa kwa ndugu ya Mwando, niko mfuasi wa Yesu na niko mwalimu pia. Ndugu hapa nimefurahi sana kuanzia siku hiyo tumeonana naye, tumesikia amesema mambo, nimefurahi sana. Na leo mambo amesema je Ibilisi, ninafurahi sana. Tumshangilie kwanza Bwana. Sasa hivi kwa kujibu kwanza swali yake, anajibu ya kwamba anauliza, je, tunaamini Biblia? Hii swali iko nje kwanza ya mada. Mada yetu hapa.
Hebu naomba tutulie.
Mada yetu hapa.
Naomba tutulie kwanza. Mwacheni amalize.
Mada yetu hapa. Kwa kuwa tukiangalia kikaratasi huyu ndugu amenipa hiki. Hiki kikaratasi amenipa hapa. Kuna swali, ni mada nyingine hiyo. Ni mada nyingine hiyo, anasema kwamba Qur'ani na Biblia kipi gani kitabu ya Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio swali ya hiyo mada. Lakini kwa leo hiyo sio swali ya hii mada. Kwa kuwa swali yetu ya leo iko hii shetani katika Biblia. Na hapo tutamfundisha shetani ni nani? Kwa kuwa anasema sema tu hamjui shetani. Hamjui. Hapa sasa leo tutawafundisha shetani ni nani. Kwa kuwa mnasema shetani, hata Muhammad hamjui shetani. Kwa kuwa hapa amesema ya kwamba shetani Yesu amekuwa na, ni kweli Yesu anamjua shetani, anamjua Yesu kwa kuwa ameishi pamoja. Na njoo leo tuko pale kuwafundisha. Na njoo pale nimewaeleza, amesema vizuri, kwa kuwa Muhammad hakuna siku ameishi na shetani. Hakuna siku Muhammad anamjua shetani. Lakini Yesu, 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 Yesu anamjua.
Asante sana, asante. Asante, asante. Asante, asante. Tuache fujo s'il vous plaît, tuache fujo. Tunamrudilia Profesa Mazinge aulizie swali nyingine kwa sababu hii iko out of mada.
Waislamu tunaomba fujo. Tukiendelea fujo hakutakuwa tena muadhara wa Kristo na Waislamu. Tunaomba ukimya. Tunaandaa muadhara mwingine mkubwa zaidi ya huyo hapa. Sheikh, uliza swali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naona afadhali huyu rafiki yangu. Anasema Yesu alikaa na shetani, anamjua. Sasa wewe ulichokuwa unakatalia nini? Mimi nilisema shetani ni mwanafunzi wa Yesu. Kama Yesu alimchagua shetani kuwa mwanafunzi na wanafunzi ni Wakristo, shetani atakuwa ni Mkristo. Kwa hiyo afadhali rafiki yangu. Sasa anasema swali liko nje ya mada. Sio liko nje ya mada, liko katikati kabisa. Sasa kwa kuwa umedai liko nje ya mada, 6:70 Yohana, Yesu anasema nimekuchagueni ninyi tenashara na mmoja wenu ni shetani. Swali la kuuliza wewe, andiko hili Yesu alisema katika wanafunzi kamchagua mmoja shetani, ni kweli au sio kweli?
Hii ni swali nzuri sana, na leo mnastahili kufundishwa, na mimi nafurahi sana. Haya, tusome, usome hapo.
Yohana 6:70 nimeshasoma.
Hapana, oh, umeswala sana, mimi nikujibie.
Anasema hivi, mimi nimeshasoma Yohana 6:70. Nimekuchagueni ninyi tenashara na mmoja wenu ni shetani.
Maneno haya anasema Yesu katika wale wanafunzi tenashara, mmoja ni shetani. Na kuuliza maneno haya. Haya maneno aliyosema Yesu katika wale tenashara, kachagua mmoja shetani. Maneno haya ya Bwana Yesu ni ya kweli au maneno haya ni ya uongo?
Soma, soma.
Tunaomba ukimya, tumwache athibitishe. Tunaomba ukimya.
Yohana,
Hapana, swali. Ufunuo, nimekwambia Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura 12.
Hebu sikiliza. Hebu sikiliza, sikiliza. Naomba usome. Sikiliza. Hebu nisikilize ninavyokuuliza. Umesema hivi, swali uliuliza mwanzo lilikuwa nje ya mada, lakini ukajibu kwamba Yesu alikuwa na shetani. Nasema hivi, Yohana 6:70. Yohana 6:70 ndio nimetoa mimi, Yohana 6:70 ndio naulizia swali. Inasema hivi na nukuu, Yesu anasema nimekuchagueni ninyi tenashara.
Kwa swali yako,
tafadhali, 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 kama huelewi Kiswahili vizuri, 70 ni nini? 70 ni 70. 70. Yohana 6:70.
Na
Yohana 6:70.
isome alafu ujibu nilivyokuuliza.
swali hii naijibu mara moja.
Haya.
Mara moja. Na kwa hivyo mimi nataka kuijibu mara moja. Nitakujibu kufuatana na Biblia. Kufuatana na Biblia. Wewe umeniuliza swali kufuatana na Biblia, na mimi nakujibu kufuatana na Biblia.
Waislamu naomba tutulie. Naomba tutulie. Ndugu yangu nani? We Maringe. Wewe ni kiongozi. Kwa sababu yule bwana nimuuliza swali la mwanzo akasema liko nje ya mada. Swali liko hapa, nisikize vizuri wewe. Ninyi mnapinga kwamba shetani hayuko kwenye Ukristo. Ninyi mnapinga. Yesu anasema nimekuchagueni ninyi tenashara na mmoja wenu ni shetani. Swali la kuuliza, maneno haya aliyosema Yesu amewachagua tenashara na katika tenashara hao mmoja ni shetani. Na kuuliza, maneno haya aliyosema Yesu ni ya kweli au maneno haya ya uongo?
Sawa. Tuelewane vizuri. Yeye anasema Wakristo wanapinga kama shetani. Hapana, tusikilizane vizuri. Tusiende hivyo, tusiende, hapana, tusikilizane vizuri. Wakristo hatusemi ya kwa hatupingi, hatusema kwamba hatumjui shetani. Na mada ipo hapa, shetani ni Mkristo, sio mada, au ni Muislamu. Yeye hatuseme kwamba sisi Wakristo hatumjui shetani, hapana. Je, sasa shetani kisi sisi tunamuelewa, shetani ni nani?
Hebu subiri.
Hapana.
Please. Subiri kwanza. Please sit down, please, my friend, sit down. Waislamu naomba tutulie. Naomba tutulie, naomba tutulie. Naomba tutulie. Mwenye nani?
Tafadhali, tafadhali.
Chairman. Subiri subiri, subiri.
Nitakupa dakika za kuongea, lakini ndio tufanyishe utaratibu.
Subiri,
Lazima ajibu kutokeana na Biblia.
Subiri, subiri. Subiri kwanza.
Haiko.
Subiri. Sijauliza Wakristo mnamwamini vipi shetani. Sijauliza. Wakristo mnaamini shetani yupo lakini hamumpendi. Nyinyi mnaamini. Nauliza hivi, ninyi mmesema shetani ni Muislamu. Nimetoa haya, huyo mnaosema ni Yesu anasema nimekuchagueni nyinyi tenashara na mmoja wenu ni shetani. Swali nauliza, ilikuwaje Yesu amchague Muislamu kuwa katika wanafunzi wa Yesu? Sasa swali nauliza hivi, andiko walilochagua shetani kuwa ni mwanafunzi wake, andiko hilo ni la kweli au la uongo? Tunauliza hapo.
Hiyo swali tuelewane vizuri. Hiyo swali Yesu sio vile amesema, ni ukweli. Sasa tusikilizane, tuelewane. Tuelewane sasa. Tusomee sasa Ufunuo ya Yohana 12. 12.
Ufunuo wa Yohana 12 ngapi?
Tunaanza Ufunuo wa Yohana 12 na mstari wa 17.
Ufunuo wa Yohana 12:17. Ufunuo wa Yohana 13:17 unasema, 12:17 unasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake akafanya vitu juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Hapa Biblia inasema ya kwamba shetani, wakati ule Yuda anasema Yuda shetani, na Biblia inasema shetani anasema ule wowote atamfuata Yesu na ataheshimia hii neno ya Mungu na atampokea Yesu kama vile mwana na kiongozi wa maisha yake, huyo shetani atampiganisha. Yuda, Yesu amemchagua na Yuda akaanza kumfuata Yesu. Ni kweli shetani akampiganisha Yuda. Kwa jana amempiganisha Yuda kwa kuwa Yuda ameshika maneno ya Yesu. Yuda amechagua kumfuata Yesu. Na ndio pale Yesu anasema nimewachagua, lakini katikati yenu kuko moja ni nani? Ni shetani. Na mwalimu amesema vizuri sana. Amesema kwa nini? Amesema vizuri na amesema aseme shetani haiko tu, hata mwanadamu anaweza kuwa shetani wakati unaingiliwa na mambo mabaya. Akasema njoo pale unasema unaweza ambia mwingine mwenzako asema toka kule wewe ni shetani. Wakati unaingiliwa na mambo mabaya, mara moja unakuwa nani? Shetani. Unakuwa shetani. Na njoo pale Yesu alisema nimewachagua nyeo, lakini kati yenu mmoja ni shetani. Kwa kuwa Yuda amekuwa ameingiliwa na ibilisi, mnaita Mswahili ibilisi na shetani. Sikatai, ni kweli Yesu amesema Yuda alikuwa ameingiliwa na shetani.
Sawa, mimi nipo hapa tu kuteremsha maswali, na hili ndilo swali langu la mwisho. Najua kisha swali hili,
Naomba tutulie kina mama, naomba tutulie, naomba tutulie.
najua hili ndilo swali langu la mwisho, na swali langu la mwisho linapatikana katika Qur'ani 6:128. Qur'ani 6:128 ni pale kunasema hivi: siku atakapowakusanya wote, enyi makundi ya majini, hakika ninyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao Katika wanadamu waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea. Basi atasema, moto ndiyo makazi yenu mtakao kaa humo milele, ila ampendaye Mwenyezi Mungu. Hakika Mola wake ndiye mwenye hikima ajuaye. Swali langu ni hili. Andiko linathibitisha majini na marafiki wao wote pamoja wataingia motoni. Yaani inathibitisha kwamba marafiki wa majini ni ninyi Waislamu. Sasa mtaingizwa ninyi nyote wapi? Motoni. Na ukisoma Qur'ani 19:70 hadi 71 inasema hakuna hata mmoja ila ninyi nyote mtaifikia hiyo jehanamu. Swali, kuna pepo nyingine isipokuwa hiyo jehanamu? Kuna pepo nyingine isipokuwa hiyo jehanamu kwa majini na marafiki wao? Kuna pepo nyingine ya majini na marafiki wao isipokuwa hiyo jehanamu?
Mwalimu jibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua huyu kijana bora ya huyu, unajua huyu mkongwe huyu ni mkweli, kinachomkawiza tu yeye hataki tu kwa Muislamu, lakini huyu anasema kweli. Yaani wewe rafiki yangu uko perfect, yani uko vizuri kabisa. Sasa huyu anaongea nini? Anasema kuna pepo nyingine zaidi ya Jahannam. Wewe aliyekwambia Jahannam ni pepo nani? Jahannam sio pepo. Pepo iko moja, Jahannam iko moja. Anasema siku ya kiyama kundi kubwa litachukua wafuasi miongoni mwa binadamu, sio miongoni mwa watu, sio miongoni mwa Waislamu. Kuna watu na majini siku ya kiyama wataingia motoni kwa sababu hawakuufuata Uislamu. Watu ni ninyi na majini ni yale mnayoyatoa kanisani, mmeukataa Uislamu. Miongoni mwa watu, sio miongoni mwa Waislamu. Hapa Waislamu kwenye hili kundi hawahusiki. Kwa sababu gani? 40 40 Qur'an inasemaje? Enyi waja wangu mlio wazuri, mlioamini aya zangu na mkao Waislamu kamili, ingieni peponi ninyi na wake zenu mkastarehe humo. Takbiri! Kwa hiyo Waislamu wanaenda peponi, binadamu walioshirikiana na majini kwa kukataa Uislamu ndio wanakwenda Jahannam. Mimi nimetoa mfano hapa nikasema, yeye alisimama akasema mimi natoa majini au natoa mapepo, si ndio hayo mapepo mtakuwa nao Jahannam? Lakini Waislamu tunaambiwaje 43:68? Wale Waislamu ambao waliamini aya zetu na wakawa Waislamu kamili, Mungu anawaambia ingieni peponi jannatu firdaus. Kwa hiyo hakuna pepo zaidi ya moja. Kilichobaki ukikosa kwenda peponi unakwenda wapi? Jahannam. Na Biblia ishataja watu wa Jahannam ni wa wapi? Wakorintho wa kwanza 15:15. Na hao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Mkongo anacheka, confirm hiyo hiyo hapo iko. Biblia inasema na hao wote waliolala katika Kristo wamepotea. Na ukipotea kwa Mungu unaenda wapi? Finari Jahannam. Kwa hiyo nyinyi mapasta, Sijui nani na kina nani wanayowapoteza hao. 56 Yeremia, Mungu analalamika, anasema watu wangu, watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Hakuna aya katika Qur'ani wala katika Biblia Muislamu anakwenda katika jahannam. Aya hiyo hakuna. Takbir. Soma 40 40 Qur'an. 40 40 Qur'an. 40 40 Qur'an. Hii hapa. Shika hii hapa. Hii hapa nimeweka mstari hapa. Waislamu, Waislamu takbir. Sikiliza vitu hivyo. Sikiliza vitu.
40:40 Qurani inasema, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Inasemaje? Naam. Sawa. Naam. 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 Takbir. Hakuna Muislamu anayekwenda jahannam. Anayekwenda jahannam ni Mkristo. Biblia haijasema kuna Mkristo atapata uzima wa milele. Biblia zote hapa kuna Revised Standard Version, kuna King James Version, kuna International Version, Jerusalem Bible, Imprimatur Bible, Portuguese Bible, Arabic Bible. Hakuna aya wala chapter inayosema Mkristo atapata uzima wa milele. Na kama mnayo mkitoa, basi mimi leo inna lillahi. Salamu alaikum.
Sema nzuri. Tena mpitiliza swali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. 16:23 Mathayo. Yesu anageuka anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani we. Swali langu ni kweli Yesu amemwita Petro shetani? Na kama alimwita Petro shetani, Petro ni dini gani?